Jukumu letu ni kukujuza kila kinachojiri kutoka hapa ndani ya idara ya uhamiaji Tanzania. Hii leo ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tukio linalotukutanisha hapa ni ziara ya waziri wa mambo ya ndani wa nchi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, ambaye anafanya ziara yake ya kwanza kabisa pamoja na kujitambulisha kwa maafisa, askari na watumishi walio chini ya idara ya uhamiaji Tanzania tangu kuteuliwa na kuapishwa kwake tarehe 10 Disemba mwaka 2024. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa anafanya ziara rasmi katika vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 alizindua rasmi kikao kazi cha baraza la wafanyakazi walio chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Bila kusahau tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 alifanya uzinduzi rasmi wa mikakati sita ya mawasiliano ya vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, sambamba na kuzindua kikao kazi ama kufungua kikao kazi cha maafisa habari, wasemaji, mahusiano na mawasiliano.
Afande mgeni rasmi, paredi iliyoandaliwa na ofisi ya uhamiaji makao makuu iko tayari kwa ukaguzi wako afande. Nashukuru afande kwa ukaguzi wako.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana,
Kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana,
Kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana.
Jukumu la kwanza kuwakaribisha watalii na wageni mbalimbali wajao hapa nchini, na wageni mbalimbali wajao hapa nchini. Vituo vyetu vya kuwakaribisha Dar es Salaam, Kilimanjaro, Namanga, Tunduma, Horohoro na Silali. Vituo vyetu vya kuwakaribisha Dar es Salaam, Kilimanjaro, Namanga, Tunduma, Horohoro na Silali.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana,
Kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana,
Kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana.
Jukumu la pili ni kuwapa wananchi hati za kusafiri nchi jirani na zile za ng'ambo.
Jukumu la pili ni kuwapa wananchi hati za kusafiri nchi jirani na zile za ng'ambo. Oh, Maxi. Hapa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awi awa Uhamiaji. Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Bi Gaudensia Mmasi, ambaye pia ni mkurugenzi msaidizi anayeshughulikia utawala, Dr. Anna Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, makamishna mliopo, makamishna wasaidizi, Bi Christina Mwangosi, mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, maafisa, askari na watumishi raia wenzangu mlioko hapa, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kutuwezesha kuiona leo, na namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa fursa pamoja na ujumbe nilioambatana nao kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuja kuwatembelea Idara ya Uhamiaji makao makuu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumewakuta mko salama mkiendelea na majukumu yenu. Namshukuru Mungu kwa neema na baraka zake. Lakini vile vile nitumie nafasi hii CGI, makamishna na timu nzima ya uhamiaji, idara ya uhamiaji, ni washukuru kwa mapokezi mazuri, na ni mapokezi mara ya pili. Ilivyompendeza Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kunibadilisha majukumu na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Baada ya kiapo kule Zanzibar, nilipata fursa ya kupokelewa kwenye ofisi zetu za idara ya uhamiaji Zanzibar, na kwa kweli mlikuwa wakarimu sana, mlinipokea kwa upendo. Naomba niwashukuru tena. Kwa hiyo kwangu mimi ni mara ya pili napokelewa. Nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Lakini vile vile kwa vile ndo mara ya kwanza rasmi nakuja kutembelea idara ya uhamiaji, naomba niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kwa kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mjione nimekuja kama mchezaji mpya kuungana na nyinyi ili timu hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiamini ya idara ya uhamiaji ikiongozwa na Jenerali Jemedari shupavu kabisa CGI, mjione mimi ni msajili timu mpya, nimekuja kuungana na nyinyi ili kuhakikisha gurudumu linaendelea mbele kwa spidi na viwango chini ya CGI wetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwangu na kunipa fursa hii ya kuja kuungana na nyinyi ili tuweze kumsaidia katika majukumu ambayo katiba na sheria za nchi zimewapa idara ya uhamiaji kuzisimamia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania. Lakini ni shukuru taarifa nzuri ya CGI ambayo amewasilisha, imesheheni mafanikio mengi ambayo yamefanyika kuwezesha idara ya uhamiaji. Amemshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na mimi naomba niungane na CGI kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mafanikio makubwa ambayo yameelezwa kwenye utekelezaji wa majukumu ya idara ya uhamiaji. Hatuna budi ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea ya kuliwezesha jeshi letu idara ya uhamiaji kutimiza majukumu yake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa mafanikio haya. Lakini mafanikio haya yamefanywa na nyinyi CGI, makamishina na timu iliyoko hapa na wengine ambao hawajapata fursa ya kuwa na sisi hapa makao makuu, wako mikoani huko kwenye wilaya zetu wakiendelea na majukumu yao. Naomba nitumie nafasi hii niwapongezeni wote kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, ambayo imeweka rekodi ya mafanikio haya ambayo nimetajiwa na CGI. Hongereni. Na katika mafanikio ni mengi, lakini CGI wewe kama kiongozi mkuu wa uhamiaji Tanzania tunakupongeza. Nilikuwa na wakati wa briefing nilikuwa naambia CGI katika majukumu ambayo nimewahi kufanya huko, CGI alikuwa ananipa ushirikiano kana kwamba niko wizara hii. Sasa ya Mungu sikujua kwamba siku itakuja nitakuja tuwe ofisi moja, lakini umekuwa mtu wa msaada sana. Kila ambapo tunakutafuta mawaziri, you are always available kutoa huduma za uhamiaji kwa sekta zingine, na mimi nimefurahi nimekuja miaka yote huko kwenye wizara zote nilizopitia ulikuwa unatupa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo hii pia ni fundisho leo kesho hamjui mtakutana wapi. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kushirikiana, tukaendelea kupendana kwa sababu ya kesho anajua Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naambia CGI na makamishna, kuna baadhi ya wadau yani walivyoona umetoka kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara, sina wadau wake, alafu unaenda kwenye sekta ya michezo, ukimpigia simu haipokei. Anajua huyu ameenda kwenye michezo, huku kwenye viwanda na biashara tutakutana wapi? Ngoja nimpotezee. Unatoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo unaenda wizara nyingine, unaona huyo huyo anakupigia. Naambia namba yangu si nilikuwa nakupigia uipokei, kumbe unayo siku zote. Kwa hiyo kwenye maisha tushirikiane, tupendane, kwa sababu hujui kesho huyu ambao unafanya naye kazi utamkuta wapi, pengine anaweza akawa msaada kwako. Kwa hiyo katika mafanikio CGI na kama kamishna na timu nzima ya idara ya uhamiaji tunawapongeza. Hata tukiwa Zanzibar tulipata pongezi kubwa za namna idara ya uhamiaji inavyosaidia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye malengo na mikakati ya uchumi wa bluu. Kama mnavyofahamu kule visiwani Zanzibar ni uchumi ambao ni service oriented na wanategemea sana mapato kutoka kwenye sekta ya utalii. Na mtalii anapoingia nchini, iwe ni visiwani iwe ni bara, mtu wa kwanza wa kumpokea mgeni kutoka nje ni idara ya uhamiaji. Kwa katika mafanikio makubwa ambayo yamepatikana chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati tuko kwenye sherehe za Mapinduzi, idara ya uhamiaji ilipongezwa sana. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii pia CGI kukupongeza na timu nzima kwa kusaidia mafanikio upande wa mapato. Mnafanya kazi vizuri sana na changamoto mlizozitaja tunaenda kuzifanyia kazi. Tunajua masuala ya mifumo, vitendea kazi, kukiwa kuna improvement, hata wonders ambazo mnazifanya kwenye ukusanyaji wa mapato mtafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hili nalichukua tukalifanyie kazi ili muendelee kuweka rekodi nzuri kwenye ukusanyaji wa mapato. Ziara yangu ni ziara ya kawaida, nimekuja kujitambulisha kwenu, nimekuja tufahamiane, nimekuja tujadiliane. Kama ambavyo nimesema, nijue mafanikio ambayo mmeyapata, mnakwama wapi, tukashughulike na maeneo ambayo mmekwama ili kazi iweze kuendelea. Sasa pamoja na kufahamiana, maana tumeshafahamiana, tumetambulishana, naomba nitumie fursa hii kuzungumzia baadhi ya masuala ambayo Yatatusaidia katika kujipanga kuboresha utendaji wa kazi chini ya idara ya uhamiaji. Cha kwanza, kwenye changamoto zilizotajwa, ipo milango miwili tutaitumia katika kushughulika nazo. Maswala ya maslahi ya watumishi, tunayo tume ambayo juzi niliapa kama mwenyekiti, tume inayoshughulikia maslahi ya watumishi. Sheria imetoa mwongozo mzuri. Kwa hiyo baada ya kiapo juzi, nimekaa na wajumbe wa tume, tumejipanga kwanza kufanya marekebisho ya sheria ya tume ili iweze kutimiza wajibu wake wa kusimamia haki na maslahi ya watumishi. Lakini vile vile nimemwambia CGI Mwambata wa ambaye yuko wizarani kutoka idara ya uhamiaji, yule ndiye bridge kati ya idara ya uhamiaji na wizara. Nimetoa maelekezo, jambo ambalo linatoka idara ya uhamiaji kuja wizara ya mambo ya ndani ya nchi, ndani ya siku 3 maamuzi yao yameshafanyika na mrejesho umekuja idarani ili muweze kuendelea na majukumu. Lakini hivyo hivyo masuala ya wizara yanapokuja idara ya uhamiaji, ni kazi ya Mwambata kuhakikisha ndani ya siku 3 yanafanyiwa kazi, yanaenda wizarani ili kazi iweze kuendelea. Tukifanya hivyo, yapo masuala ambayo maamuzi yanachelewa, yanachukua wiki nyingi, yanachukua miezi, na wakati utekelezaji wake kwa wakati ungesaidia kusukuma majukumu ya idara ya uhamiaji. Kwa hiyo hilo tunaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimemwomba CGI akae na katibu mkuu waangalie terms of reference za huyu Mwambata na Mwambata aliyepo, je, vina mechi? Na yeye ajue majukumu yake, alafu tuanze kuangalia utendaji kazi wake. Nikienda kwenye deski yangu nikakuta kuna mambo ya idara ya uhamiaji yamechelewa kufanyiwa maamuzi au kwenye idara fulani, basi nitaanza kumwonyeshea kidole yule Mwambata kwamba wewe utimizi wajibu wako, urudi kwa CGI akupangie majukumu mengine, aje mwingine ambaye ataweza kutimiza wajibu huo. Kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha changamoto mlizozitaja zinafanyiwa kazi. Nimetoa mifano michache ili muweze kujua namna ambavyo tutajipanga katika utekelezaji wake. Naomba nisisitize masuala yafuatayo. NIDA wanaendelea na reforms na kuimprove customer care kwa Watanzania, lakini majukumu ya NIDA vipo vipande ambavyo wanashirikiana na idara ya uhamiaji. CGI ni kuombe ukae na mtendaji mkuu wa NIDA muangalie maeneo ambayo mnashirikiana yaboreshwe. Kule kwenye wilaya wananchi wanapoenda kuomba vitambulisho, sheria zisimamiwe, haki isimamiwe, watu wasionewe. Linawezekana kabisa wote wakawa kwenye eneo moja wakamhudumia mwananchi huyo badala ya kumsumbua nenda rudi nenda rudi. Kwa hili CGI mlifanyie maboresho, na mimi nitakapokuwa naenda kwenye wilaya huko, nikienda ofisi za NIDA nikute yupo NIDA, lakini yupo afisa wa uhamiaji ambaye anashirikiana na NIDA katika kuwahudumia Watanzania, kuepuka malalamiko na usumbufu ambao hauna tija na ni usumbufu ambao tuna uwezo wa kuufanyia kazi kwa sababu taasisi zote ziko ndani ya wizara moja. Hata zingekuwa ziko moja iko wizara nyingine na hii iko wizara nyingine, bado tuna collective responsibility ya kuhakikisha serikali tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo tukaonyeshe mfano wa mashirikiano ya taasisi ambazo ziko ndani ya nyumba moja. Endeleeni na operation kwa kadri itakavyohitajika. CGI nimeona jitihada kubwa ambazo mmekuwa mkiendelea nazo. Swala la kufanya operation kukamata wahamiaji haramu ni swala ambalo ni zoezi endelevu. Kwa hiyo misako doria iendelee kuhakikisha yeyote anayeingia ndani ya nchi yetu anafata sheria za nchi. Hatutakuwa na muhali kwa mtu yeyote ambaye anaingia nchini nje na taratibu Na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo CGI, hili jambo na makamanda, endeleeni na misako na doria kwa kadri mtakavyoona inahitajika. Wakati wa zoezi hilo, niwaombe msivictimize Watanzania ambao ni raia, lakini wakati wengine huwa unakuta wimbi hilo hilo unakuta linakumbana na wengine, anakuwepo afisa au askari ambaye si mwaminifu, unakuta watu wengine wanakuwa victims. Lakini hiyo haimaanishi kwamba zoezi na misako isiwe endelevu. Lakini onyo ninalolitoa kwenu, tusionee watu, twende kwa wale ambao tunawalenga, ambao wanavunja sheria ndio tushughulike nao. Lakini katika utekelezaji huo tusiingize the innocent people wa Tanzania, raia, kwenye hayo mambo. Nadhani mnanielewa. Zipo sheria zenye mianya, kazi ambazo Watanzania wanaweza wakazifanya unakuta zinafanywa na wageni. Sasa jambo hili upo utaratibu tunaweza tukafanya na kuhakikisha kama nchi, kama serikali tunakuwa tuna utaratibu ambao tumepata muda wa kutosha kuyafanyia tafakuri, ili kazi zile ambazo hakuna ulazima wa mtu kutoka nje kuja kuzifanya, basi fursa hizo ziendelee kuwepo kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutakaa na wizara nyingine, kwa mfano Wizara ya Viwanda na Biashara. CGI najua kuna kazi inaendelea ngazi za kitaalamu. Nitaka tu nisisitize kwamba hili ni muhimu, baada ya kuchambuliwa ngazi za kitaalamu zifike ngazi ya mawaziri, ili kama kuna sheria ambazo zina mianya, inaweza ikawa sio uhamiaji, lakini ni sheria labda ya kazi au sheria ya biashara, basi sheria hizo tukae kama serikali tuzibainishe, tuone turekebishe wapi, ili kuhakikisha kazi nyingine ambazo hatuhitaji wageni basi ziweze kufanywa na Watanzania. Tuendelee kuweka nguvu na jitihada kubwa kwenye matumizi ya TEHAMA. Zipo changamoto kwenye vitendea kazi kama CGI ulivyosema, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia pamoja na timu kuhakikisha tuna mobilize resources chini ya usaidizi wa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ana matarajio makubwa sana na idara ya uhamiaji katika majukumu yenu. Kwa hiyo kwenye hii swala la matumizi ya TEHAMA tuendelee kulitumia na kuweka msukumo mkubwa, kwa sababu matumizi ya TEHAMA pia yatatuondolea zile numerous human encounters ambazo wakati mwingine zinatuletea zile changamoto nyingine za mambo ya rushwa na mambo mengine. Kabla sijaja hapa nimepata muda wa kutosha wa kukaa na CGI na makamishna. Kwa yapo mambo mengi ambayo tumejadili, lakini kwa leo nilikuja kujitambulisha kwenu, nikaona niseme haya machache, lakini nitapata muda wa kutosha nyakati mbalimbali ya kuweza kukaa na nyinyi na kuendelea kujipanga kwa kadri itakapohitajika. Basi nimalizie kwa kuwashukuru tena, nimalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kuendelea na majukumu ya idara ya uhamiaji, na mimi niwaahidi nitaendelea pamoja na wenzangu upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuhakikisha yale ambayo mnatuletea yanayohitaji kuwasaidia katika utendaji yanafanyiwa kazi ndani ya muda. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Awi. Awa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa na ni mbunge. Mheshimiwa, karibu sana. Mheshimiwa, kwa kutaja jina lako, lakini tunafurahishwa sana kwa uwepo wako na kuja kututembelea leo. Lakini kabla sijaanza kusema chochote, naomba pia nitambue na wageni wote ambao umeweza kuambatana nao, akiwemo Kaimu Naibu KM Bi Gaudensia Masi, lakini pia kuna kaimu mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu Bwana Malengo, na tunaye pia mkurugenzi wa mawasiliano Bi Mwangose. Lakini naomba pia kutambua upande wangu wa idara ya uhamiaji, makamishna mliopo mkiongozwa na Kamishna Gerard Kihinga, lakini kuna afisa uhamiaji mkoa SAC Agnes Luziga, Naomba nitambue maafisa wote wa uhamiaji waandamizi, askari na watumishi wote wa idara ya uhamiaji. Naomba nitambue uwepo wa waandishi wa habari, mabibi na mabwana wote tuliokuwa hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhamiaji, asante. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kuanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametupa afya njema na kuweza kusanyika hapa kushuhudia au kuhudhuria tukio hili la leo muhimu kabisa la kuweza kukukaribisha wewe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi katika idara yetu. Kwanza kabisa ninapenda pia kukushukuru wewe binafsi leo kwa niaba yangu na niaba ya wafanyakazi wenzangu, wewe kwa kutenga muda na kuweza kututembelea idara ya uhamiaji baada ya kuteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuamini na kukuamini kwamba wewe uweze kuongoza katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa kweli leo tunakupongeza sana sana na tunakukaribisha sana idara ya uhamiaji. Katika pongezi hizi tukuahidi tu kwamba tunakukaribisha, lakini tutakuwa tayari na tupo tayari kufanya kazi na wewe na kukupa ushirikiano wote kama kiongozi wetu na kuweza kufanikisha yale malengo ambayo tumepewa kuisaidia serikali na kumsaidia Mheshimiwa Rais na kusaidia taifa la Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwa kuanza kabisa naomba nitoe kwa kifupi kabisa, nitaongea kwa kifupi badala ya kufuata hii taarifa jinsi ilivyo, kwa sababu najua kwamba nitakuwasilishia kwako. Naomba niongee kwa kifupi kwamba kwa mujibu wa muundo wa idara ya uhamiaji ulioidhinishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo Januari mwaka 2022, idara ya uhamiaji kwanza kabisa ni chombo cha ulinzi na usalama, kipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na idara hii ni idara ya muungano inayoongozwa na Kamishna Jenerali akisaidiwa na makamishna ambao wako saba. Kamishna hawa ni kamishna wa uhamiaji Zanzibar, kamishna wa uhamiaji fedha na utawala, kamishna usimamizi wa udhibiti wa mipaka, kamishna wa pasipoti na uraia, kamishna wa vibali na vya ukaazi na visa, kamishna wa huduma za sheria na kamishna anayesimamia mafunzo na uendeshaji wa rasilimali watu. Na hawa wote tayari walishajitambulisha mbele yako Mheshimiwa Waziri. Lakini idara ya uhamiaji inafanya kazi katika nchi mbalimbali duniani kote, ambapo tuna balozi 48 ambazo zinafanya kazi katika nchi mbalimbali, lakini sisi tupo kwenye balozi 5, lakini huduma zetu tumezifikisha katika balozi mbalimbali. Na hapa Tanzania tuko kwenye mikoa 31, lakini tuna wilaya 148 ambazo tunafanya kazi huko. Tuna vitengo 20 ambavyo vinaongozwa na wa maafisa waandamizi. Lakini pia idara ya uhamiaji ina vyuo vikubwa viwili, vyuo vya mafunzo, ambapo chuo kimoja ni chuo cha uhamiaji cha kikanda kinajulikana kama Tanzania Regional Immigration Training Academy, ni TRITA, na ambapo kipo Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini pia tuna chuo kingine cha mafunzo ambapo kinajulikana chuo cha uhamiaji cha Rafael Kubaga, kipo katika mkoa wa Tanga wilaya ya Mkinga. Naomba niseme kwa kifupi pia majukumu ya idara ya uhamiaji. Jukumu kubwa la idara ya uhamiaji kwa sheria ya uhamiaji sura ya 54, jukumu la msingi ya idara ya uhamiaji ni kulinda usalama wa nchi kwa kusimamia na kudhibiti mipaka na kuwezesha wageni na raia kuingia, kuishi na kutoka nchini. Majukumu haya yanaenda sambamba na majukumu mengine kama kutoa pasipoti kwa raia wa Tanzania wanaostahili, Kuratibu na kutoa vibali vya ukazi, pasi na visa kwa wageni wanaoingia kuishi na kutoka hapa nchini Tanzania, kuendesha misako na doria za mara kwa mara kuhakikisha kwamba nchi inabaki salama kwa kuwabaini wahamiaji haramu na kuchukua hatua za kisheria, lakini pia kusimamia na kuratibu huduma zote za uhamiaji kuhakikisha kwamba zinatolewa huduma kwa kiwango, lakini tunakusanya maduhuri ya serikali, kuratibu maombi ya uraia kwa wageni na kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuimarisha usalama wa nchi. Tuna kazi kubwa sana ya kutoa elimu kwa umma ili kujenga uelewa juu ya taratibu zinazohusu utolewaji wa huduma za kiuhamiaji sambamba na uendeshaji wa mafunzo kwa maafisa, wakaguzi na askari katika kuwajengea uweledi na utayari katika kutoa huduma bora kwa umma. Mheshimiwa Waziri, kuna watumishi 1745 wamepandishwa vyeo kwa madaraja mbalimbali wakiwemo askari na watumishi raia. Na taarifa yangu hii itahusu kuanzia Julai mwaka 2024 mpaka Disemba wa mwaka wa fedha 2024 2025. Na idara ya uhamiaji tunaendelea kutoa mafunzo kwa wingi kwa maafisa askari na utumishi, na kipindi hicho ambacho nimekitaja, jumla ya maafisa askari pamoja na raia 754 walipata mafunzo ndani ya nchi na nje ya nchi, na mafunzo mengi yametolewa nchi ya India na China, lakini kuna nchi zingine ambazo pia askari na maafisa wameweza kuhudhuria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna vipaumbele vya idara kulingana na mpango wa bajeti wa mwaka 24 25, na katika mpango huu kuna vipaumbele kama vile ifuatavyo: kutoa huduma ya pasipoti na hati nyingine za safari kwa Watanzania wanaosafiri nje ya nchi kwa kufuata sheria na utaratibu za kiuhamiaji, kutoa hati za ukaazi kwa wageni wanaokidhi matakwa ya kisheria kuja au kuishi nchini kwa madhumuni mbalimbali, kutoa visa kwa wageni wanaoingia nchini kwa ajili ya shughuli mbalimbali zikiwemo matembezi, utalii na shughuli zingine, kuratibu maombi ya wageni wanaoomba uraia wa Tanzania, kufanya misako na doria ili kuwabaini na kuwaondosha wahamiaji haramu walio nchini, kulinda mipaka ya nchi na kuhakikisha watu wote wanaoingia na kutoka nchini wanatumia njia zilizo rasmi. Lakini pia tuna jukumu kubwa la kukusanya mapato ya serikali yatokanayo na huduma za kiuhamiaji, kuendelea kuboresha mazingira ya kazi kwa kujenga majengo ya ofisi na makazi, pia kufanya ukarabati yale ambayo yapo au tulionayo, kuboresha vitendea kazi vikiwemo ununuzi wa vifaa vya uhamiaji, mtandao, magari ya kufanyia doria na misako. Kwa hiyo tuna vipaumbele vingi, baadhi yake nimevisema ni hivi, kama nilivyosema nitawasilisha kwako kwa ufupi. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana kwako, tunaomba tukiwasilishe kwa mwaka 2024, idara tayari imeshakusanya bilioni 130.8 kwa mwaka huu wa fedha, na wakati huo tulitakiwa tuwe tumekusanya bilioni 141. Kwa kiwango hiki tumeshakusanya zaidi ya asilimia 103, na makusanyo ya mwaka mzima tulitakiwa tukusanye, ambapo bado tunaendelea, bilioni 280. Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, utekelezaji wa majukumu ya idara ya uhamiaji katika kuhakikisha jukumu la kulinda usalama wa nchi linatekelezwa kikamilifu. Katika kipindi cha Julai Disemba 2024, idara ya uhamiaji imetekeleza yafuatayo: hali ya ulinzi na usalama, misako na doria imekuwa ikiendelea kama kawaida kuhakikisha kwamba kazi au usalama unaimarishwa. Tumefanya operation ambayo ilifanya nchi nzima misako na doria na kaguzi mbalimbali. Jumla ya Wahamiaji kwenye makosa mbalimbali 14,368 walikamatwa na kuchukuliwa hatua ikilinganishwa na watuhumiwa 9,751 kwa mwaka 23/24. Lakini pia katika kipindi hiki cha operation ambayo ilifanyika kila baada ya miezi 6, tunatakiwa kufanya operation kila baada ya kota ya mwaka, na operation iliyofanya mwaka jana kipindi cha Novemba Disemba, idara ya uhamiaji iliweza kukusanya mapato ya bilioni 6.2 kutokana na makosa mbalimbali baada ya uchambuzi ya watu waliokamatwa, waliolipa fine, waliofukuzwa nchini, lakini na waliohalalisha vibali kuishi hapa nchini. Mbali ya kuweza kuweka kwamba kuhakikisha nchi ipo salama, lakini pia tulichangia mapato kwa taifa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sisi kama kazi yetu mojawapo ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata passport au hati nyingine za safari, katika kipindi cha Julai mpaka Disemba, pasipoti 71,512 zilitolewa na kuna mchanganuo mbalimbali, maana tuna pasipoti za kielektroniki, pasipoti za diplomasia service na pasipoti za kawaida. Kwa hiyo kuna mchanganuo hapo, lakini jumla ya pasipoti 71,512 zilitolewa. Lakini pia vibali vya ukaazi kwa wageni 11,463 vilitolewa kwa wageni kuja kuishi hapa nchini kwa shughuli mbalimbali. Lakini katika huduma za sheria tuna mafanikio ambayo tuliweza kufanya katika kuboresha huduma hii. Kuna makubaliano ya mashirikiano mbalimbali kama data sharing agreements kwenye kusomana mifumo ya idara ya uhamiaji na idara mbalimbali za serikali kama vile NIDA, NECTA, TIC, TZA, ZRA, TANAPA, idara ya kazi, utalii, ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma, Interpol na Jamii Namba zimeunganishwa na zinaweza kufanya kazi kwa kusomana. Mheshimiwa Waziri, katika idara ya uhamiaji tuna vitendea kazi, ofisi na nyumba. Idara ya uhamiaji imetenga jumla ya bilioni 10.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa mwaka wa fedha 24/25. Vitendea kazi ambavyo tunavyo, idara ina magari jumla ya magari 152 na pikipiki 210 ukilinganisha na mahitaji ya magari 600 na pikipiki 500. Lakini hata hivyo kila mwaka tumekuwa tunapata kutokana na bajeti ya serikali tumekuwa tunapata magari. Kwa mfano mwaka 2024 25 idara ya uhamiaji ilitenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa magari 18 na magari 13 tayari yamepatikana. Majengo ya ofisi, nyumba na makazi na vyuo. Idara ya uhamiaji kama nilivyosema hapo awali, tuna vyuo lakini pia tuna majengo katika mikoa mbalimbali. Idara ya uhamiaji imepanga kutekeleza miradi ya ujenzi wa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Songwe, ofisi ya wilaya Buhigwe, vituo vya kuingia nchini vya Chikongo na Mkenda na Kawale. Kadhalika, idara imepanga kumalizia ujenzi wa ofisi uhamiaji mkoa wa Mtwara, ofisi ya uhamiaji wilaya ya Bagamoyo, Butiama, Mlele na Mufindi, pamoja na ukarabati wa majengo mbalimbali yaliyopo katika chuo cha uhamiaji cha kikanda Trita. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya uhamiaji makao makuu ambapo tupo hapa unaoratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Mafanikio yaliyopatikana mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri, kwa kipindi kama tulichosema Julai na Disemba mwaka 2024 mpaka 2025 ni kuongeza nguvu kazi za watumishi askari, ambapo askari 500 na watumishi raia 17, taratibu za ajira zinaendelea, na kipindi cha 2024 2025 Julai mpaka Disemba askari 422 waliweza kujiunga na idara ya uhamiaji kwa kupitia ajira tulizopewa na serikali. Tunaendelea kutoa mafunzo ya awali na uongozi katika chuo cha Rafael Kubaga, ambapo mpaka sasa tuna askari na maafisa ambao 388 wanaendelea na mafunzo ambayo yameanza mwaka 2024 Disemba, na kama vile tulipewa agizo chuo cha mafunzo uhamiaji Kubaga kisipoe, kimekuwa kinaendelea kutoa mafunzo kila mwaka. Lakini pia katika kipindi tajwa kuna askari, watumishi, wakaguzi 1745 waliweza kupanda vyeo sehemu mbalimbali. Lakini bado tuna mikakati mingine ambayo tunaendelea. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na idara sasa imeweza kuandaa andiko la ujenzi wa nyumba 3913 kwa ajili ya makazi ya watumishi. Vile vile pia idara imeandaa kuwasilisha mahitaji ya mfumo wa uhamiaji mtandao ili kukabiliana na uchakavu wake na kuweza kufanya kazi vizuri na kufungwa katika maeneo mbalimbali ambapo haijafungwa. Idara pia inafanya taratibu za kushughulikia suala la kuongeza waambata toka idara ya uhamiaji katika balozi zetu nje ya nchi ili kuweza kurahisisha huduma hizi kwa kutumia sheria ya uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe pongezi tena kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa taadhima kubwa anayoendelea kuliongoza taifa letu katika hali ya amani na utulivu ili kuyafikia maendeleo yanayokusudiwa. Idara ya uhamiaji itaendelea kupokea na kutekeleza maelekezo na maagizo mbalimbali ya serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Aidha, idara inaahidi kukupa ushirikiano wa dhati wewe Mheshimiwa Waziri katika kutekeleza majukumu kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo, taratibu zilizopo ili kuimarisha ulinzi na usalama. Kwa kumalizia, tunakupa pongezi tena nyingi sana na tunakukaribisha sana kwa kuteuliwa na kuwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ili kuweza kutusimamia katika kulijenga taifa letu. Ninaomba kuwasilisha.
Uhamiaji. Afande mgeni rasmi, waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi, naibu katibu mkuu uliyeambatana nao na maofisa kutoka wizarani na afande wetu CJ, naomba nichukue fursa hii kushukuru wewe kwa niaba ya askari hawa, maofisa na watumishi raia walioko mbele yako. Hawa ni sehemu tu. Pale Dar es Salaam tunao watumishi wengi zaidi ya hawa walioko pale ambao wanaendelea na kazi za kutoa huduma pale, sambamba na walioko mikoani. Tunaomba kukuhakikishia na kukwambia kwamba sisi ni wasikivu, kwa sababu mengi utatupima na utaamini haya tunayokwambia, na sisi kama sehemu ya kama viongozi hapa meza kuu hatutakubali usikivu na uadilifu ambao tumekuwa tukiuonyesha dhidi ya viongozi wetu wa wizara upotee. Kwa hiyo tunakuhakikishia ukafanye kazi zako ulizokasimiwa nazo na serikali, ukiamini kwamba kuna watendaji wasikivu wa idara ya uhamiaji kote nchini.
Ya kikao kazi cha waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ikiwa ni ziara yake ya kwanza ndani ya idara ya uhamiaji Tanzania, amesisitiza mambo kadhaa ikiwemo kuhakikisha doria, misako pamoja na operesheni mbalimbali zinafanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Halikadhalika amesisitiza ushirikiano wa idara ya uhamiaji sambamba na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za vitambulisho katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilayani na mikoani. Pia amezungumzia kuhusu changamoto ambazo zinaikabili idara hii, amezichukua na kwenda kuzifanyia kazi baada ya kuteuliwa kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ziara yake ya kwanza ndani ya idara ya uhamiaji Tanzania baada ya uapisho tarehe 10 Disemba mwaka 2024.
Katika ikulu ndogo ya Kisiwandui Zanzibar. Kutoka hapa katika eneo la jengo jipya la idara ya uhamiaji makao makuu Dodoma, mimi ni Mohamed Salumu Nangigi, msimamizi wa matangazo ni Amani Emmanuel Mbwaga, cameraman ni Robert Ngoi na msanifu wa picha ni Johnston Katonga.